Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi moja kwa moja huwa tunakutana katika masomo yangu na katika mwendelezo wangu. Na pia na leo ninapenda kuwapa tahadhari kubwa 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 sana. Kuna watu ambao pia na wenyewe wanaingia YouTube humu humu, wanajijua wenyewe, lakini mteja akikumpigia simu anauliza, bwana wewe ni Sharifu? Ndio. Au akimuuliza mnashirikiana naye? Ndio. Mimi nawaambia sishirikiani na mtu yoyote yule utakayemuona mtandaoni humu. Nafanya kazi mwenyewe kama mwenyewe. Ukimsikia nani akakudanganya tunashirikiana naye, ujue huyo ni mwizi na ni tapeli. Kwa sababu kwa nini mtu akudanganye mimi ni yeye au mimi ni ndio fulani? Mimi mtu akiniuliza wewe ni fulani, namwambia hapana, mimi sio fulani. Kwa sababu mkiibiana huku muibiane wenyewe, mkidanganyana mdanganyane wenyewe. Najua mnajijua. Sasa leo natangazia wateja wangu, sishirikiani na mtu wa aina yoyote yule katika YouTube, katika Facebook, katika chaneli yangu au mtu yoyote mwenye namba tofauti na za kwangu. Kazi yangu ninafanya kama mimi kama mimi. Ili mimi na wewe tushindane au tatizo likupate, nikwambie ni namna gani ya kukusaidia ndugu yangu. Kuna wengine hawajui kutumia hii tiba vizuri. Najua kazi ni kuwa muwazi na kuwa mkweli. Kazi sio uongo. Humu tunafuatiliwa na watu mbalimbali, tunafuatiliwa na viongozi mbalimbali, tunafuatiliwa na jamii mbalimbali, tunafuatiliwa na nchi mbalimbali kwa kile ambacho tunafundisha hapa. Sasa kama wewe una nia ya kutuharibia wengine katika kazi yetu, nakuomba uache. Kama wewe una tabia mbaya ya kuibia wengine, naomba muache kwenye tabia hizo. Mfanye kazi ya kusaidia watu, sio kazi ya kuibia watu. Pesa ambazo mtu unaiba, mtu anakaa analialia, sio nzuri, na uwezo ukafika mbali kwa staili ya namna hiyo. Ninawajulisheni kwa wale wenye tabia hizo, mwache. Fanyeni kazi kulingana na utaratibu wa kazi. Tumepewa kazi hii kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kuelimisha, na tuna vibali vya kufanyia kazi hizi. Kwa nini mzitumie vibaya wengine? Mwache, maana tunafanya kazi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyokujalia, sio kuibia watu wala kudanganya watu au kusema mimi ni fulani au wewe sio fulani. Najua mnanisikiliza vizuri. Kama ulikuwa na tabia hiyo, naomba uache. Kama mlikuwa na tabia hiyo, naomba muache, ili muendelee kufuatilia mafunzo mazuri yatakayofurahisha. Kwa sababu ukimuibia huyu akasema, mkimuibia huyu akasema wanafanya hivi, wanafanya hivi, tayari mtakuwa ndio mmetuharibia kazi na tutaonekana wote ni waongo, ni wale wale. Sasa si mwingine Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Jambo hili sijalipokea vizuri, nimeamua leo kulisemea, maana nishapata malalamiko mengi, takribani watu 20 wananilalamikia hivyo. Sasa leo nimeamua kulisemea kwa watu, wapo wengi sana, sio mmoja, wengi wengi sana. Lakini mimi huwa ninasema naweka wazi, maana kazi yangu ninafanya kiwazi, sijafundishwa kazi hii kuibia au kudanganya watu. Ndio maana ninaweka mambo hadharani na nafichua kile kinachoendelea. Mimi huwa inanikera. Kama una shida ndugu yangu, unaweza kufika ofisini kwangu kwa maelezo zaidi. Basi leo mbele yetu unavyoona hapo, hii ni dawa nzuri sana kwenye biashara. Dawa hii unaweza ukachanganya na shanga kama hizo, ukatia kwenye nyungu, ukatia kwenye chombo chochote kile. Na inafika wakati huwa inachemka yenyewe, inatoa povu. Ikifika wakati ikikaa muda fulani, inaanza kutengeneza yenyewe povu, inamwagika. Hii ni kwa ajili ya kuita wateja kwenye biashara yako na kwenye kazi yako. Na pia dawa hiyo inafanya mambo mengi. Nimeamua nikuletee dawa hii nikufundishe ndugu yangu, na pia na kuwatolea tahadhari. Endelea kusubscribe channel yangu hapo. Ukiwa na shida unaweza ukanipigia simu kwa namba zangu zile zile za simu au utaziona hapo chini. Simu nyingine Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Hichi mbele yetu ndugu yangu, hichi ni kipimo. Unaweza kuulizia jambo lolote, shida yoyote na ukajua mambo mengi. Siku nyingine nitawafundisha zaidi namna gani ya kukitengeneza Namna gani ya kuunda vitu kama hivi ili viweze kusaidia katika kazi zako. Basi dawa hiyo ni ya biashara na kuwafundisheni masomo. Dawa hii inatumia kwa ajili ya kusafishia vitu vyako vya kazi unavyofanyia, au pia kwa ajili ya kuweka dukani au sehemu yoyote ile unatunza kila siku, unaiambia unachotaka. Ukiwa utaenda pale unakoroga na kijiti, unasema unavyotaka maneno yako yaende. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Simu nyingine Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Namba zangu za simu ni 0745382890, alama ya kujumlisha 255745382890. Mwenyezi Mungu awabariki sana, shukrani sana.